Unavaa ili dude?
Navaa bro hilo hapo. Kwani si una test tu hilo bro? Hilo jeje afu linakutoa tu hatari. Kwa bro bana uje mimi nafanya biashara uje bro. Hizi biashara mwenyewe naishi kupitia hizi hizi nguo.
Sasa mimi nimefanyaje sasa? Kwa hiyo mimi mtu nisivae nisipendeze hapo. Oa, mimi si nimekuja na nguo zangu hizi. Hizi nimechukua kwake kwani? Eti wewe hizi nguo mimi nimechukua kwake.
Hapa na test nguo hizi nguo hajatest hapa.
Wewe kuwepo. Wewe uone na maana kwako una wazimu.
Naomba nguo bro. Ah bro, naomba nguo bro.
Hi wewe.
Wa bro uje hivi bro, si nguo ametest kabisa hapa na test.
Wewe mimi nguo wewe nimetesti saa ngapi wewe?
Anatest nguo anajifanya muuni huyu jamaa anatest.
Muni gani?
Wa bro tuache ujue masiara.
Oa wewe.
Wa bro tuache masiara.
Wewe masiala gani?
Sasa unatestiji nguo afu unaanza kujifanya oh naomba.
Wewe unataka kupigana na mimi, wewe unaniweza wewe.
Kausha kausha kausha.
Wewe unaletea dharau wewe.
Mbona ananipusha sasa?
Wewe unataka ukotejiwe?
E bwana, kitaa kinamishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha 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 ha.
E bwana, inakuaje? Naitwa Motown Sanya, ni nembo ya mtana, ni Wasafi TV, Africa is watching. Umesimama umekaa kwenye TV yako, alafu unanicheki Motown Sanya na kuletea vile viburudisho vya aina mbalimbali, vitamini vya aina mbalimbali, vitamini A, vitamini B, vitamini C mpaka vitamini E hapa hapa ndani ya Wasafi TV. Bwana, leo niko hivi, unajua wale washikaji ambao unawaambia kuelekeze sehemu fulani, alafu unakuta hata sio bodaboda, lakini unaambia mbona ongea na bodaboda hapa, niko naye hapa, afu anaanza kukupa michongo. So leo kwenye Hivi ni Kweli na vitu vingi sana ambavyo nimevifanya. Abdi Shoes, miguu mikali OG kabisa, kutoka pale mjini Kariakoo, unapata viatu vya kinyamwezi kabisa, yani no Gucci, yani unaelewa, tunapata viatu vikali yani originali au vipi bwana? So nenda pale kwa Abdi Shoes, mwambie Motown Sanya amesema anataka viatu OG. So tulia hapo hapo kwenye TV yako kinyamwezi kabisa, alafu tunaenda kuua release wa release yo.
Nakuaje?
Fresh Ah.
Samahani bwana. Nilikuwa nauliza sehemu fulani inaitwa Giza Ulole kama siku Giza Ulole.
Kizolole sijui.
Wewe sio huko?
Mimi ni mwenyeji lakini hilo jina geni kabisa. Labda itakuwa ni Mji Mwema hapa hapa.
Giza Ulole sijui panaitwa Kigamboni.
Labda leo kumuuliza mtu mwingine. Ila kwa mimi hapa sio. Sio mwenyeji.
Unafahamu hiyo ya kike ya kiume?
Mbona kaa kike hii?
Ila mshikaji tu.
Ah, wewe unavaa hiyo?
Unyabi unavaa.
Wewe unavaa? Wewe umevaa suruali gani hapo?
Amevaa sura ya kitambaa.
Sasa mbona uvai majinsi wakati unauza majinsi?
Ah, sema leo ndo mabesha piga, lakini ndo piga zangu. Amlewe anavaa yote. Alafu ili haya si ndo majeje haya ya wauni sana.
Mimi naweza nikavaa hii.
Basi naomba nielekeze mara moja. Nafika fika na Giza Ulole.
Yaani Kizolole bro ni jina geni kwangu. Japo kama mimi mwenyeji wa humu
Hebu ngoja nimpigie huyo jamaa labda unaweza kumuelekeza.
Wewe unavaa hili dude?
Navaa bro hilo hapo. Kwani si una test tu hilo bro? Hilo jeje afu linakutoa tu hatari.
Bro ni aje?
Umeona maukali. Anachukulia poa.
Safi kwema.
Sema hili unyama hili unako.
Sasa hapa ni sisi unajua mimi mgeni huku kwa hiyo bado nakuwa sipaelewelewi. Niko hapa na boda boda nisimamisha hapa. Hebu naomba muelekeze hapo ni wapi? Ongea naye.
Halo.
Eh bana, unapajua geta mwisho hapa kabla stand.
Ah, geza mwisho.
Eh.
Ah.
Unafahamu?
Hebu mlete hapa. Hapo mpaka hapa bei gani?
Mbali bro.
Hebu msikilize.
Hebu kwanza niongee naye kwanza.
Hebu msikilize. Msikilize kwanza.
Kumleta ni bei gani?
Wewe unajua tuko wapi bro hapa?
Jinsi mpo hapo nani kabla Mji Mwema kaniambia swala naomba naongea na boda boda huyu hapa atakupa wewe simu ongea na ndio anasema wewe mpaka hapo unamleta kwa bei gani?
Ah, tuko hapa Mji Mwema kwenye mataa kabisa yani.
Ah basi kwa nimlete basi hapa fasta basi.
Hamna bro, mbona uko kama mbali? Tusema Geza.
Gesa hapa. Then.
Mwambie tu ni bei gani kwani na boda boda?
Bei gani mpaka hapo?
Basi ngoja niongee na boda mwingine maana mimi na kuna safari naenda itakuwa Bukujero bro.
Oa.
Kwa sababu gani? Unajua Geza ni wapi? Geza ni
Geza huku. Acha miayusho bwana. Wewe geza si huku mbele.
unaangalia Geza gani?
Geza juu ndio. Sasa huku geza huku. Sasa huko mbele sikisota huku kinyosha.
Sasa uko wapi bro?
Alafu unamchekea nani?
Subiri nikuulize swali.
Eh.
Kibugumo shule iko wapi?
Kibugumo sipo huku.
Sasa umepotea.
Wewe ndio umepotea. Wewe unakaa wapi? Niambie wewe unakaa wapi?
Bro, mimi nakaa Kibugumo.
Mimi
Mnanichanganya.
Mimi nakaa Kibugumo.
nimezaliwa Kibugumo. Mimi nimezaliwa Kigamboni hapa hapa. Hii unacheka.
Bro, sasa tunabishana
Wewe unamdanganya mtu mzima rafiki yangu. Kwanza umesema wewe bodaboda, wewe bodaboda.
Bro, sio kachanganya.
Wewe umesema unaenda safari, una safari gani?
Subiri nikwambie bro. Subiri tuongee, tuache
Hebu ngoja nielekeze.
Subiri kwanza.
masiara.
Ngoja basi.
Ah ah, subiri, wewe anakudanganya sasa.
Unasikia? Unasikia bro? Mimi ninapokaa ni Kibugumo shule. Yaani hapa naenda mageto. Yaani hapa sio kwamba bro amepotea bana.
Nisikilize, Kibugumo huku.
Acha hivi.
Sasa naye umepotea.
Kwanza bro, mashariki wapi?
Unacheka unajua masiara, mimi nakuchekea kwani mani?
Bro, tuache basi masiara. Rafiki yangu tena ni huku Geza la.
Mimi nakuchekea. Wewe una uhakika huku geza? Kwanza usimesema wewe bodaboda.
Si ameniambia nimtishe huyu. Kweli bro, hii kazi ya kwenda.
Hii kazi ya kwenda au sio?
Hebu ngoja ni sasa hapa nashindwa kuelewa.
Si mimi afu bro, nataka nimthibitishie huyu bro, huyu sio mwenyeji pia.
Halo? Hebu ongea naye. Oh, hebu ongea naye.
Mimi nitaongea nini sasa bro? Mimi sio poa.
Amuelekeze.
Geza ni huku bro.
Sasa mbona wewe unaniambia, "Oh brother ni wapi ni huko?"
Geza huku bwana, achana nayo wanakupoteza.
Eh, ongea naye. Hebu ongea naye tu.
Wa bro.
Ongea naye.
Bro, ungeenda kuongea na boda vizuri ndo angekuelekeza. Sasa kwa sababu
Ah, sasa hapo sasa wewe ongea naye tu.
Kia wewe umesema unaenda safari nyingine.
Wewe muelekeze.
oa bado tupo hapa Mji Mwema hivi bro.
Wewe na wewe boda boda gani ambaye mtu muelewi sehemu?
Ah, bro bado mimi bado mgeni. Hivi Geza siko upande wa mashariki kutoka hapa Mji Mwema? Ah, basi poa tunakuja. Si unapita Kibugumo shule kwa mbele? Hapo tunakuja.
Yaani anakuja basi, ngoja hapa nichukue boda boda.
Oa bro. Bro, hizo hapa bei yake ya jumla ndo kama hizo hapa. Umeona mbili zipo kutoa.
Eh.
Biashara, hizi nguo zangu mjomba.
Hamna bro, acha hizo bwana.
Eti kaka.
Acha hizo ni umafikiri mimi naweza kuibia
Acha utani basi bro,
Bro.
utani gani? Mimi na matana na mwenyewe nafanya biashara na yeye hapa.
biashara hizi tunafanya.
Hebu ngoja naondoka. Kwanza unanijua wewe.
Oa bro. Wa bro bana, uje mimi nafanya biashara uje bro. Hizi biashara mwenyewe anaishi kupitia hizi nguo.
Sasa mimi nimefanyaje? Kwa hiyo mimi mtu nisivae nisipendeze hapo.
Oa bro, oa mshikaji anazingua, hataki kuvua nguo.
Oa, mimi si nimekuja na nguo zangu hizi. Hizi nimechukua kwake kwani? Subiri, wewe hizi nguo nimechukua kwake mimi.
Sasa bro, si amejaribu kabisa hapa na test nguo, hizi nguo hajatest hapa.
Eti wewe hizi nguo mimi nimechukua kwake? Wewe kuwepo? Wewe uone na maana? Wewe hizi nguo nimechukua kwako una wazimu hivi?
Naomba nguo bro. Naomba nguo bro.
Hi wewe.
Wa bro uje, hivi bro si nguo ametest kabisa hapa na test.
Si nguo hapa.
Wewe mimi nguo si wewe nimetesti saa ngapi wewe?
Anatest nguo anajifanya muuni huyu jamaa, anatest hizi nguo mbili kavaa.
Muni gani?
Wa bro tuache ujue masiara.
Oa wewe.
Wa bro tuache masiara.
Wewe masiara gani?
Mbona siwaelewi?
Bro tuache masiara. Tu anatest bro muuni.
Siongeeni huko pembeni maana mnanichanganya mwanangu.
Wa bro basi naomba hizo nguo.
Hebu ongea naye basi
Oa
Bro naomba
pembeni.
usinichanganye, usinichanganye.
nguo hii. Bro naomba nguo.
Oa bro.
Yaani kwenye mali yangu bro naomba nguo.
Hebu njoo mwanangu.
Bro naomba nguo.
Hebu ongea naye. Hebu naomba muelekeze huyu jamaa.
Wa bro naomba hizo nguo.
Hebu ongea naye.
Wa bro naomba nguo. Unajua bro mimi sio kama isipo kimasiara ujue. Naomba hizo nguo, unajua biashara hii. Naomba bro hizo nguo. Naomba nguo basi bro, acha masiara basi.
Masiara gani bwana?
Naomba basi nguo basi. Wa bro naomba nguo. Eh? Oa naomba nguo. Naomba nguo basi hizo vipi? Naomba nguo. Sasa unatestiji nguo afu unaanza kujifanya oa naomba. Oa naomba nguo. Oa naomba nguo. Mwanangu naomba nguo basi.
Sasa subiri wewe. Ya shati.
Naomba basi nguo, hata mimi nitaongea na basi.
Ukinigusa na kwa sivui.
Kwa vua basi.
Oa mjomba vipi hapo? Fresh.
Oa kwani hawa vipi? Oa samani, vipi kwani?
Kia.
Naomba oa mwangu ukatesti nguo afu hataki kuvua. Sisi tumekaa hapa wote bro anaanza kuleta uhuni.
Sasa wewe mwanangu si umekuja hapa kabisa unaleta uhuni, ngoja tulia, atakupa.
Mimi si nimekuja nazo hizi.
Anatoa nguo huyu bro. Mimi nafanya biashara hapa, anaanza kuleta
Atatoa tu. Biashara hiyo.
Kwa mimi nakwambia nacheza hapa.
masiara. Basi vua hizo nguo.
Hii shilingi ngapi?
Hii bro nguo 6 hiyo hapa 5,000. Ya kuuza. Eti anaanza kuleta masiara 11,000 hiyo bro.
Hawezi kimbia bwana.
Analeta masiara mengi, mimi nawahi bro.
Unamuitia mwizi.
Yaani nawahi hapa anaanza kuletea masiara.
Mpe 6,000 hiyo, 6,000 tu.
6,000 kwa yaani katesti zote hizi, zote hizi hapa.
Ah, zote hizi ni 6,000 jumla.
Yaani hizi hapa 6,000, hii hapa 10,000. Hii hapa elfu ngapi? 5,000. Hapa ni 11,000.
11,000. Sawa.
Huku mbele vipi?
Naomba nguo basi bro.
Mlipe basi. Ngoja mimi.
Twenzetu basi vile tukamaliza.
Naomba nguo bana. Si siku hizi kwa mtu wewe niuzie neno, naomba hizo nguo bana.
Twenzetu vile basi vile tukamaliza.
Sema mimi nimemtoa basi hiyo, mimi nainunua hii. Mwache, si atatoa tu.
Toa basi nguo basi.
Bwana fresh mwanangu, ngoja mimi nimalizane kwanza.
Si umekuelewa bro, ni huku geza geza ni.
Wewe geza huku bwana, acha miausho
Ni huko eh? Huyu
Hapo nadhani ungekuwa unaelewa
bwana.
chizi huyu.
maana.
Huyu jamaa amenielekeza pia. Mimi nataka hii hapa. Nielewa hii. Nipe change. Shati mimi sitaki. Nataka hii. Kuogeza ni huko au?
Acha miausho,
Geza ni hivi bro.
Wewe unaelekea wapi?
geza huku bwana.
Mimi naelekea Kibugumo shule ndo mageza.
Basi mimi naongozana naye huyu jamaa.
Naongoza hapo tutatembea wote.
Tunaweza sasa tunatembea tena?
Tutatembea wote. Mimi bro sina hela ya daladala bro. Sema nini?
Sio mbali lakini eh?
Kwa mguu. Ngoja nimalizane kwanza huko naona ananichanganya.
Wampe basi shati hapo. Maana da huyu mzee anaweza kana ananisubiri afu kama anaona kama mimi namzingua vile. Si unaelewa maisha haya mwanangu? Yeye ongea naye nilimwambia basi tunakuja, maana muda wote ule anaweza kuona kama nimetia mieyusho. Chukua shati lako.
Jamaa anavuta bangi.
Huyo chizi huyo achana naye.
Jamaa anavuta bangi.
Hauna hata mfuko mwanangu niwekee.
Ah, mfuko bro.
Sasa na kaka.
Labda
Kaka.
mwambie ndio ushapanda bro na.
Huyu hapo ongea naye. Wewe mdanganye tu tushakaribia.
Oh bro, ndo tunakuja sasa hapo, ndo tunakuja.
Mwambie tukudanganya hata tushafika.
Tunakuja sasa hivi tu hapo ndo tunakaribia, tupo Kibugumo shule kwa mbele hapo. Buku mbili. Da bro, hela bro, mafuta yamepanda bei. Sasa bro, si bora ungemwambia pande daladala. Sisi tushafika karibia, tunakaribia ni buku mbili.
Piga.
Wa bro, mbona kama unazingua? Sio mwambie nilete abiria.
Piga hata kwa mdomo. Twenzetu. Ah, achana naye bwana. Wewe kausha basi mwanangu.
Hiyo bro, unajua hapa inapotokea tunapigana.
Wewe unaweza kunipiga hivi wewe?
Sasa mimi nikushinde, unadhani nakushindwa?
Wewe unaweza kunipiga mimi napiga na boxer, wewe unanichukuliaje basi?
Kausha bana. Wewe kausha basi.
Subiri, wewe unanichukulia, weka nguo pembeni.
Wa bro, unajua masiala sitaki.
Weka nguo
Unajua
Wewe kausha basi.
pembeni, weka nguo pembeni. Wewe unataka kupigane.
Uchi.
basi sawa umeshinda.
Weka nguo pembeni.
Sawa bro, unanipiga.
Wewe unataka
Kausha, kausha, kausha.
Au ananipazia, ananiletea,
kupigana na mimi, wewe unaniweza wewe?
Ah, achana naye bana.
ananipazia huyo. Sasa mbona anza kunipush kijinga?
Wewe unaletea dharau wewe.
Mbona ananipusha sasa? Mbona
Wewe mtoto mdogo wewe.
nimeniwahi, nimeona kama hapa naweza nikapata leo.
Nisikilize. Unawahi nini? Mbona unaniogopa sasa? Unajua mchele.
Basi nimekuogopa bro, ona.
Au unanichukulia mwili wangu mdogo na unaniweza, si ndio?
Unapiga basi sawa, unapiga.
Sasa mbona ondoka sasa?
Sawa wewe bingwa, bingwa. Bingwa bro.
Njoo babu.
Wewe bingwa mbona sana?
Eh?
Bingwa bro.
Unachikatika nini? Wewe mimi wewe unataka ukote jiwe?
Wewe.
Unataka ukota jiwe sio hapo. Chukua nipasue. Chukua nipasue na kuwekea kite.
Ah. Ah, ule mieyusho achana. Mbona sifiki?
Kwa mguu.
Eh?
Kwa
Tunaongozana? Mbona sifiki sasa?
au au sio mbali kwa daladala, daladala shilingi 500.
Au mbali nao? Ni mbali kweli? Ah.
Sasa bro, mimi kuongea naye siwezi kuongea naye bro.
Hebu samahani.
Nitaongea naye hivi pia mimi sio boss.
Ah, sikiza. Sikiza, wewe cha msingi hapa.
Mimi siwezi kumpanga, nishamwambia nipo hapa.
Wewe mwambie hivi, mwambie hata tumepata pancha tu. Ili mimi nichukue nani daladala hapa. Ongea naye mara moja hapa.
Halo.
Mbona ufiki unanidanganya lakini?
Oh bro, tumepata panja.
Umepata maisha maeneo gani?
Tuko hapa Kibugumo shule kwa mbele hapo.
Ah, basi nakuja niko kipo basi hapo nakuja hapo nije wenyewe.
Hapo tuko sheli, maeneo ya sheli hapo.
Nimeshafika hapa maeneo gani hapa?
Hapa hapa upande wa hapa mbele, hapa kwenye sheli tuko mbele hapa kwenye jengo hili kubwa. Ehe, ambapo hapo kuna sehemu ya traffic kukaa hapa. Tupo hapa hapa, wewe umeshafika, tupo hapa hapa.
Jamaa anaongea.
Mbona mnachanganya?
Eh. Hawezi kuja huyo. Eh. Tunakuja.
Kuja bwana, endelea kuja.
Achana naye mshamba yule. Wewe unafikiri ni kumpiga hata mtia hata kibao. Sema naona kwa mpole mpole sana bwana.
Ah, huwezi jua mtu yukoje. Mtu anaonekana ana akili timamu alafu.
Tia hata kwenzi. Sasa mtu kama ule unajua sometimes watu wengine wanaletaga mieyusho, afu kama mimi mwenyewe hapa nishavurugwa, nimeshatumia nauli kibao hapa, afu hata sina hela sasa hivi.
Kwani bro hivi ni shida? Mimi sijaelewa ujue.
Sababu hapa kama kwa kibu, mimi sababu nyo natembea kwa sababu nafanya biashara.
Sasa bora mwanangu niende na wewe kuliko tena nipande afu tena nifike kule labda ule mzee akatata kunipa hata hela mwanangu, itakuwa mieyusho.
Yaani kwa kutembea bro hapa ambayo unaweza kutumia hadi hata saa 1:30 kufika hapa Kagezi.
Si tupo pamoja?
Geza mimi sifiki, mimi naishia Kibugumo shule hapa.
Bora pale sasa pale at least pale nikifika pale inakuwa boda boda shilingi ngapi?
Buku hapo buku moja.
Sasa si bora buku. Maana hapa mimi na 4,000 si nimenunua hii hapa au nirudishe hii hapo ni.
Hamna bro, mwenyewe si nimenipa hata angalau chochote kitu.
Sasa maana labda kama nirudishe afu nipate ile 10,000 nipande hapa. Sasa kuliko tena niichukue ile 10,000, si bora nitembee pale afu nimebakiwa na 4,000 hapa nipande pale buku ibaki 3,000 wakati wa kurudi nini? Mambo mengine na si unaelewa maisha. Wewe jamaa mwenyewe anakuja kwani?
Hamna aji.
Ah, shamba huyo.
Kavuta bangi yani anachanganya jamaa.
Jambo, shikamoo. Safi.
Yaani bro kama ungechukua boda, yaani boda boda ungepanda jero mpaka Geza.
Ningepanda boda boda?
Yaani tena boda boda hii daladala unamwambia mpaka Geza.
Kituo ni wapi hapa cha daladala?
Twende tusimame hapo hivi.
Tusimame tena?
Ah, tunapita, tushapita mimi na kuna muongea na konda kabisa Geza yani. Anakushia Geza penyewe. Yaani tukishasimama hapo boda boda hizi zinapita hizi daladala. Yaani kulikuwa ni hizi bro kutembea uweze kufika sahihi.
Sasa huyu jamaa namuongea naye nini?
Sababu mimi nashinda kudanganya bro, yani mimi nitasemaje?
Unaona tena anapiga. Eh, kaka. Nakuja tu hapa namalizia hapa kuna nili.
Hebu mpe simu.
Hebu njoo. Ah, mimi sina hela ndugu yangu. Hebu njoo kwa hapa. Ongea naye tu. Huyu hapa.
Oa.
Mbona mchelewesha ndugu yangu? Nimefika mpaka hapa unaambia simu kwa maeneo ya sheli. Mbona siwaoni mko sehemu gani?
Kwenye hii sehemu watu wanapaa, yani matrafiki wanapotulia hapa ndio tumetulia.
Ndio nipo hapa niambie ukweli bwana. Mbona mnanichanganya na sio mlete huyo geza kuna vitu vya haraka sana.
Poa basi.
Wewe kuone.
Kwani uko maeneo gani hapa?
Niko hii hapa.
Eh?
Niko Kiruhumu hapa chini uliponiambia.
Sikibumo shule au?
Eh.
Hebu njoo hapa shule kabisa tukutane shule hii tunaweza tukaonana hapa. Alipopaki boda wengine hapa.
Haya poa poa. Watasogea mbele kidogo sasa pikipiki twende pale mbele kidogo.
Jamaa yuko huko huko, mimi nashinda kudanganya.
Basi poa mwanangu.
Yaani yuko tu hapo.
Mimi acha nitajua nitafanyaje, au sio?
Au sio?
Eh, mimi nitajua nafanyaje. Sema nini kwa sababu mimi na 2,000 hapa hii.
Eh.
Acha mimi nikuongezee kwa sababu nimetumia muda wako mwingi, au sio?
Sawa, nitashukuru bro.
Utakunywa hata maji mwanangu.
Sawa, nashukuru bro, asante.
Eh, pamoja basi mwanangu. One love mwanangu.
Asante.
Oji mwanangu. Nakubali. Unajua Wasafi TV lakini?
Sawa, naijua.
Njoo hapa basi tubonge. Mimi naitwa Sanya mwanangu, natokea Wasafi TV. Nilikuwa nakuzingua tu. Nilikuwa nakupanga. Unyama lakini umeona gari yetu hiyo hapo nyuma, kuna wanangu hapo wanashuti wale pale
Da, unyama bro. Da, bro naijua bro Wasafi TV kabisa.
Unyama lakini bana fresh mwanangu, ngoja tuendelee.
Unyama. Da.
Umetisha lakini. Bless up mwanangu, utakunywa hata maji hiyo.
Asante bro. Da, asante.
Pamoja mwanangu, safari njema.
Poa.
Unyama mwanangu.
Poa.
Motown Sanya. Motown Sanya.
Smile is so tara. This is Barnaba Boy and Ima the Boy. Classic. Wanted.
Kabisa wapi
Malade wala de wala de wala de wala de wala de wala de.
Walage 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 walade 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 walade
Ko jogoli shawika. Wanataka
Kansebu naiko hali mwengi na dalali weni walali walali kama wali.
nani
Kuliko shida na vitimbi vitimbi. Baby stop.
Ndo kabisa nishike wapi mimi nika
Walage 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 wala walage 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 wala walage walage
Na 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 na, baby wala. Kama simu minoge tochi muli mulika.
Mzungu buti sudi aladi mali aladi
walali mwewe wali wewe amani pesa ndo kabisa nikushe wapi mimi
walade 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 de walade ade alade walade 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 ade.
Hapo unajitambulisha sasa. Unajipa mashavu.
Uzungu uti kibuti kusudi.
Asante sana kwa time yako, endelea kuitazama Wasafi TV. Mimi naitwa Motown Sanya. Tumeanzia na hapa ndipo ambapo tumeishia. I hope umeenjoy na umerelax sana. Vile ambavyo unatakiwa kufanya ndo vile ambavyo mimi ninafanya, alafu ndo vile ambavyo mimi nimemaliza nembo kama nembo ya mtaa. Tunakutana tena next time na kukumbusha kwamba Abdi Shoes miguu mikali OG kabisa unaipata pale mjini Kariakoo. Release wa release yo, au vipi bwana? The team, the dream team, team nembo ya mtaa, wanangu kabisa, Baba Nahi ya Chuma TZ Chobi Dar es Salaam, anaitwa Jaco afu Ali. Vile nafanya ni mwanangu yule kule golikipa anaitwa nani? Ibra, eti amejitaja. Bwana fresh, tunakutana tena next time, si ndio?
Motown Sanya. Motown Sanya. E bwana, kitaa kinamishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa? Ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha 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 ha.